Mtazamaji wa S500 TV, tupo hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Unaweza ukasema kimenuka. E bwana, mashabiki wa Simba na Yanga kumewaka. E bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo shwari kabisa.
Mambo yako fresh?
Yapo fresh kabisa.
Mbona kama Simba jasho shaanza kuwatoka jasho mapema sana?
Hii ni hali ya huku, ni hali ya Dar es Salaam kwa sababu sisi tumetoka mikoani sehemu zenye baridi. Kwa hiyo ukifika huku lazima mwili ubadilike kulingana na mazingira. Na tumefika huku sio kwa ajili ya kushangaa magorofa wala uwanja wa Taifa. Tumekuja kufuata pointi tatu muhimu.
Ngoja kufanya pointi tatu muhimu, au sio?
Yeah.
Sawa. Unaweza ukazungumza nini kwa sababu mechi kama vile inataka kuota mbawa.
Tunaweza
Wanasema mmeweka mpira kwa pani, mmekimbia, mmeacha ndala hapa kwa Mkapa.
hiyo si kweli. Kulingana na kanuni zilizowekwa na TFF, kabla ya siku ya mechi timu mgeni anatakiwa ingie uwanjani kufanya mazoezi. Kwa hiyo kama timu mgeni au timu mwenyeji anamzuia timu mgeni kufanya mazoezi, tafsiri yake yule mwenyeji ameogopa mechi. Kwa hiyo kulingana na kanuni, kwa sababu sisi kama Simba haijafanya mazoezi haiwezi kuingia uwanjani. Lakini tunachoomba sisi kwa sababu tumefuata pointi tatu, tutaingia uwanjani hivyo hivyo, cha msingi tupate ushindi.
Lakini Simba mwenyewe amesema hatoingiza timu uwanjani.
Nimezungumzia hivyo kwa sababu kikanuni, nimezungumzia kikanuni, lakini wasipofuata kanuni kwamba acha tu tuwaue hawa, tutawaua hivyo hivyo.
Eh bwana, ndugu yangu vipi?
Safi bwana.
Mtani ameshakubali au mtani vipi?
Kwanza mimi nataka tuongee kimpira, tuachane na Usimba na Uyanga. Nataka nikujue ni mwandishi wa habari.
Hebu njoo simama hapa ndugu yangu. Njoo simama hapa.
Wewe ni mwandishi wa habari.
Mwache Simba na Uyanga.
Tuache Usimba na Uyanga, tuongelee mpira kispoti. Mechi ya mwisho Simba na Yanga anacheza, Yanga anashinda goli 1-0. Yanga alipokuja hapa hajazuiliwa kufanya mazoezi. Wewe ni mwandishi. Yanga alifanya mazoezi kabla mechi siku ya mwisho kwenye mazoezi aliingia kwa Mkapa.
Yanga alizuiliwa.
Nakuuliza tena mara ya mwisho swali langu. Mechi ya Simba na Yanga ya juzi, Yanga anashinda goli 1, wanajifunga wao wanabodai. Sawa. Yanga kabla ya mechi siku moja kabla alifanya mazoezi ndani. Na hakuja mpaka hapa. Aliingia ndani. Kama haujui tuchukue simu tuangalie, alifanya mazoezi na hakuzuiliwa. Yanga kuna sehemu alishtaki. Au alienda sehemu kushtaki, lakini aliondoka asubuhi kuleta timu, tulicheza na tulishinda. Hao anajua kabisa muda wamepata, wamepigiwa simu Yanga yuko mazoezini. Alafu analeta timu maana gani?
Yanga alikuwa yuko ndani.
Yanga tayari anajua huo muda tayari wameshafika na wako ndani. Wewe anasema wamezuiliwa, timu iko ndani, yani Simba na Yanga unajua wewe mwenyewe tayari. Simba na Yanga unajua si wenyewe kama kuna masuala fulani unajua. Tayari Yanga ameshaingia na muda ambao yuko pale. Inakuwaje Yanga wako ndani alafu wewe unasema eti na Simba aingie ambayo sio siku ya mechi? Kitu ambacho hakiwezekani. Hata Simba wenyewe siku ambayo Yanga amekuja walikuwa tayari wamekuja ambao wanajua Yanga muda uko ndani. Yanga wakazuiliwa kufanya mazoezi. Ndio maana nikakuuliza mechi ya mwisho Yanga amefanya mazoezi siku ya mwisho, wewe ni mwandishi habari unakumbuka? Sasa ilizuiliwa kaondoka. Kwa nini hakufanya? Kesho yako sasa kuleta timu. Haya, wao wamezuiliwa, kwa nini wanasema hawaleti timu? Mara ngapi Simba anakimbia? Mara ya tatu mfululizo kumbuka. Kuna siku yote Yanga alishawahi kukataa, amesema hataki kuleta timu uwanjani.
Isha kutokea.
Ni mwaka mmoja tu mshindi wa tatu mechi ya Kagame ile, kwa sababu Yanga tena ile alitangaza siku moja kabla kwamba hatujapeleka timu ambayo hatutaenda kucheza.
Kuna mechi ya mkucheza.
Alikataa Yanga, alikataa Simba.
Muda ulibadilika.
Achana na hiyo, nakuuliza nyuma kabisa, achana hiyo ya muda wa kubadilika. Hiyo ya muda wa kubadilika. Yanga tayari yuko njiani anatoka Big Town. Unaambia mechi saa 1 wakati anajua ni saa 11:30. Kitu ambacho hakiwezekani. Hao wamesema mbaya ubwela, nataka kuwaonesha.
Eh bwana, ndugu yangu namuelewa. Unamuelewa, tuwe tumsikize na mtu wa Simba.
Aise, mimi huyu jamaa sijamuelewa. Unajua kwa sababu gani sijamuelewa? Kuna mambo ya kimchezo Yanga
Anasema anazungumza mpira.
hapana, unajua kitu anachofanya kuna zile kumbukumbu na miamko ndio anayo. Lakini ukifuata ukiingia ndani ya kanuni, kuna kanuni za msingi ambazo ziko humo. Sasa kama kuna kanuni za msingi, sisi viongozi wetu sio ndo wazimu. Na kufanya hili jambo sio kwa ndio wamefanya kwa sababu tu. Sisi hawa ni saizi yetu, tunawamudu na tunawaweza na wanajua kabisa Paka kilichoandaliwa mpaka dakika hii ni nini? Sisi hivi nakwambia hivi, mshaandaliwa kwamba sisi tunagonga goli hizo tatu. Sasa katika ulimwengu wa roho kuna ujinga mshaofanya, mshaona, na mama mnatuzuia pale. Kufungwa wewe mwenyewe ushatoboa manyina, maana umetoka hata kule umerudi kwenye ruza huku brother. Naomba tulie tu. Wanaume tuache tuongee. Yaani wewe sasa mama tunakuacha nyumbani.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba huyu jamaa hana hoja.
Ana hoja ya msingi. Yaani anaingia kwenye ushabiki. Hebu tuulize, tukae na viongozi wetu kwa haya wanaoyafanya yanatusaidia nini sisi mashabiki? Kwanza wanatuumiza sisi mashabiki. Tunatoka mikoani kuja kuipa sapota timu yetu. Mwisho wa siku wanatufanyia vitu kama hivi. Maana yake hawatendei haki. Pande zote, pande zote. Siongei Yanga wala Simba. Ni kwamba lazima wakae chini waangalie, wasipende kutumiza sisi. Sisi tuna hali ya uchumi wa chini. Kutoka Mbeya mimi natumia nauli zangu nakuja kuisupport team alafu mnatuletea vitu kama hivi. Waache. Na pia na si mashabiki miongoni mwao wapo ambao wanakuwa na vikamati vinda vya ajabu yao, wanachona babu zao wanakuja navyo huku. Wanakaa kula wanaangalia kwamba yaani hawachezei mchezo wa kwamba kwenye miguu, wanachezea mchezo wa kiwanga. Hiyo sio biashara hiyo, haipo hiyo. Lazima tuende tubadilike, tusikae na miaka ya zamani, tuone na wakati ambao tunao.
Yanga amesema analeta timu. Mechi saa 1:15 Yanga anasema mechi timu analeta hapa.
Sasa mimi binafsi ndasema ishara kama viongozi wangu wa chama wa Simba kama watafanya utaratibu wakubaliane, ila mimi uhakika kwamba viongozi wangu kwa ushauri wa mawazo wangu walete timu. Timu ingie, hawa ni saizi. Na mimi nawaambia na hakikisha nimetoka Mbeya sio bure. Lazima tuwalaze goli hizo na kadi nyekundu kwenu wanapata moja. Huo ni uhakika nawaambia.
Ubaya!
Huo ndio kweli. Wakawa wajue hilo.
Ubaya
Ubwela!
bwana, shughuli unaionaje leo?
Bana, leo mimi nawaambia wanayanga, kama una miguu na inakusaidia rudi ulikotoka. Kama una miguu na miguu yako inafanya kazi, hebu ujiandae kurudi. Kama umetoka Mbeya, panda gari urudi. Hapa unatoka na aibu. Kama umepanga kutupigia tatu, leo zinarudi kwako.
Mshikeni kwanza kifua wanahemaje?
Na hapa unasikia kaka? Kwanza usinishikie mic.
Bwana sawa. Watu wa Yanga, kwani watu wa Yanga wana shida?
Wachawi hawa.
Wanasema nyinyi ndo wachawi.
Kaka, kama sisi ndo wachawi, kama sisi ndo wachawi, wenyewe sio wachawi. Kwa nini wamezuia timu kuingia uwanjani?
Wanasema mlikuwa mnataka mweke vitu vyenu.
Vitu vyetu, ina maana alishaweka vya kwao. Kwao hataki tuvitoe.
Alafu sijamuelewa brother, yuko Simba Yanga.
Wewe unaonaje?
Na hiyo
Hii ni wapi pameandikwa Yanga? Hii elephant. Chukua mdogo wangu.
Bwana ndugu yangu, Simba unaionaje kwa Yanga hii?
Bana, tukiongea kimchezo, bosi, timu yangu mimi Simba Sport Club iko vizuri kwa nyanja zote.
Iko vizuri?
Kwa nyanja zote. Yaani huu mtani namuonea huruma, sijui anatokea wapi. Kwa sababu kumkaba tunamkaba perpendicular, kumfunga tunamfunga perpendicular, na red card ipo kaka. Mimi nakwambia yani kisawasawa.
Perpendicular ndo nini?
Sisi wana Simba si tumesoma. Huyu hapa ametoka kijijini kwao, hajui hata Kiswahili vizuri huyu. Unasikia? Na mimi nakwambia
Wanasema leta timu.
timu inakuja. Kwani nani amekwambia timu haiji?
Wamesema wana Yanga.
Ila mtani huko.
Timu inakuja.
Wana Yanga wanasema eti leta timu.
Timu inakuja kaka. Wewe nani kakwambia timu haiji? Timu inakuja.
Uhakika.
Kwani hiyo ya kwao ambayo inakuja imeshafika uwanjani?
Uhakika.
Sisi wewe unatetesi kwamba uleti timu.
Na tetesi. Tetesi sio lazima.
Kikosi kimekamilika.
Yaani malengo sio matumizi kaka.
Brother, kikosi kimekamilika.
Wako 9.
Wangapi?
Wako 7.
Nani na nani? Tupangie kikosi chako cha mauaji. Tupangie kikosi chako cha mauaji.
Leo naingiza wachezaji 7 tu wanawatosha hao. Kwa sababu sikia, kwa sababu yule Mzanzibari beki yule anavaa jezi namba 4 yule baka yule anakula redi ya nani? Ya Kibu Denis. Kuna mtoto ametoka Simba ameenda Yanga, Israel Mwenda. Yule Mpanzu dakika ya 35 tu utaniambia redi anayo yule. Yule si anakaba kushika bukta. Sasa Mpanzu yule anateleza mafuta kila mahali.
Anapita kama upepo. Leo Yanga vyovyote vile anakufa tatu. Mshike moyo wako.
Uhakika mimi najiamini na kikosi changu baba.
Hayo uhakika.